Mimi brother Kapteni nimemjua kwa kupitia brother yule ambaye alikuwa anafanya kipindi yote cha Jahazi ambaye amefariki, Kibonde.
Mwenyekiti Jerome Risasi, naomba tuandalie magari yote kwa ajili ya safari.
Nimeanza kumjulia huko, na uzuri Kibonde pia alikuwa ni MC katika harusi yangu.
Magari yote yaliyo tayari kwa ajili ya safari, naomba utaratibu wako umeshawekwa sawa, stand by kwa ajili ya safari.
Kwa hiyo huko ndiko nilikomjulia brother Gardner. Lakini hamna sehemu mjua Gardner.
Jerome Risasi, mwenyekiti
Kizungumzia watangazaji nguli Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Gardner.
All eyes on you.
Na Clouds kama Clouds, niseme tu kwamba kweli wamepotelewa, lakini ni wajibu wetu kuwapa pole katika kipindi hichi kigumu, wao pamoja na familia ya Gardner, watoto. Yes. Yeah.
Pengine taarifa ya msiba ilikujia ukiwa wapi?
Mimi taarifa imenijia nikiwa kwa kweli nyumbani, baada ya kufungua simu nikaona, lakini wakati natokea hiyo taarifa, kesho yake pia nikapata taarifa za mamangu, Mama Kasikasi msanii. Kwa hiyo nilikuwa nataka nije huku kwanza, ikashindikana, ilibidi nianze kwanza kwa mama yangu Mama Kasikasi ambaye tulimzika jana, na leo baada ya kumzika jana basi tukaja huku kwa ajili ya kumwaga Gardner, na ndio maana niko hapa leo. Yeah.
Pengine kwenye kihistoria ni jambo ambalo uliwahi kumshirikisha kapteni kipindi cha uhai wake na akakupa ushauri, ama kuna jambo ambalo ulitamani kulifanya kapteni akaliona Doki hapa sipo, ni kipi kilibaki kwenye ubongo wako? Kuna kitu ulishawahi kumshirikishaga marehemu kipindi cha uhai wake?
Jerome, unahitajika huku mbele. Jerome Risasi,
Niwe mkweli mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ambacho Gardner ambayo alishawahi kushauriana na mimi tukawahi kuzungumza chochote, lakini namtambua tu kama the brother, na huwa tukionana huwa tunasalimiana tu na kupeana pongezi kwa namna ambavyo mimi nafanya kazi na yeye anafanya kazi, hivyo tu.
utaratibu wa kuandaa usafiri Jerome, andaa mazingira ya usafiri, magari yote yaliyosafiri ili iwe tayari kwa ajili ya safari. Tunaenda tena tuende. Asante.
Kwenye kazi zake ni kipi ambacho kitabaki kwenye ubongo wako utaendelea kukumbuka?
Kwenye kazi yake huwa na enjoy sana katika kipindi chake kwa sababu ana attitude vya comedy, ana visa vya comedy.